Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tuchukue ubora wa tabia nzuri ya uaminifu mfano katika mfano, utendakazi wake katika jamii ni kitu gani? Uaminifu juu ya kuwa twaupa sifa kwamba uaminifu ni tabia yenye kuthubutu, yenye kubakia fi fardi almuslimi, kwa kila katika kila mtu katika Muislamu, ambao kwamba husababisha hunu uaminifu uwe na ufungamano uliokuwa mzuri mwingineo katika mafungamano ya kijamii. Yani mimi nikiwa na uaminifu na mwendani wangu ni mwaminifu na mwenzangu ni mwaminifu, basi katika familia lazima itatuweka tuwe kitu kimoja, kitupe mfungamano, mshikamano. Na tukishakuwa na hili fungamano kama hili, litatusababisha itupate natija thiqatu nnasu bima yadhauna baina yadayhi. Wakati mimi namwamini fulani na fulani amwamini fulani na fulani amwamini fulani, au kila mtu yomwamini kiongozi wetu, kila mtu yomwamini mzee wao, kila watoto wamwamini mzazi, kila wanafunzi wamwamini mwalimu, kila watu wa mtaa wamwamini mzee wao wa mtaa. Hii itawafanya wawe na thika, peace of mind, yani uaminifu na utulivu kwa kila wanachokiweka baina yadayhi min malin au sultan. Wakitaka kumchagua kama kiongozi wamwamini, kwa sababu sote tuna uaminifu. Yeye ni mwaminifu na sisi ni waaminifu. Wakiwa na pesa zao watakufanyia jambo, watampa bwana, taka ututilie kabro, taka utufanyie nini, taka utuwekee hospitali. Wa bima yamnahunahu min wajahatin wa taqdimin, tukimpa cheo pia tuamini, tukimtanguliza katika kitu tuna uaminifu. Wa bima yakiluna ilayhi, tunapomwakilisha katika mambo ama au khasa, hatuna wasiwasi. Tunataka kwenda kutunulia jenereta, tunataka tufukulie kisima, tunataka tununulie mashini za hospitali. Yani wamwamini perfect. Na twaweza kusema kwamba yawezekana kujenga kwa utangulizi kama hunu, kwamba tutakapokuwa na watu twawaamini, tutakapokuwa na kiongozi twamwamini, twamkubali. Annaha mata inharat fil insani fadilatu lamana inqatat ma bainahu wa baina mujtamaihi rabitatun min rawabit lijtimaiya. Itakapoondoka kuanguka tu hunu uaminifu, khalas, ishakatika tena, hatuna tena umoja, hatuna tena ukisha sisi tulikuwa twakuamini, tukasema tuko tayari wewe utusimamie, tuko tayari wewe kiongozi wetu, tuko tayari. Kwa ajili gani tukakubali yote hayo? Kwa ajili ya uaminifu. Ujue siku ikikosekana uaminifu, khalas, ushakatika sasa ule umoja, ule upendo, ule uhusiano, ule ushirikiano. Waqad an-nasu la ya'manunahu ala ayi shay'in dhi qimatin. Imekuwa sasa watu hamuamini kwa kitu chochote ambacho kwamba kina thamani, ambacho si tukizingatia kitu hichi kina thamani, hatuwezi tena kukuamini. Sawa kile kitu kiwe ni hasa au ni, yani ni kitu cha tuhusu sisi tu, au ni kitu cha husu watu wote au cha wahusu watu fulani. Liannahum, wao. Kwa nini? Kwa sababu sisi twakadiria, sisi twafikiria henda huyu akajifanyia, akafanya kwa maslahi yao. Leo ni wangapi utasikia mara imetangazwa watu wamemwamini wakamtagua huyu ndio kiongozi wetu, Huyu ndio ni gavana yetu, mara kesho akasikia ameshtakiwa kwa kula mamilioni ya watu ya pesa. Na la kushangaa, walomshtaki si watu wake, ni wale walompa pesa wasimamie watu wako. Jamanini, kiakili, na lazima tuwe na akili, tutake tusitake. Ilikuwa mtu maadamu amewahi kutuhumiwa, si sisi tumemtuhumu, wala si sisi tulokupa pesa. Wewe umepewa pesa na watu, utufanyie sisi mambo, utusimamie sisi katika mambo, huku tusimamia itakiwavo, huku yafanya itakiwavo, alafu sio sisi tumekushtaki, wale walokupa pesa utufanyie sisi wakakushtaki. Huyu hafai tena kukurubia hata ile sehemu. Lakini ajabu, mtu ameshtakiwa ana corruption ya kutumia mabilioni ya pesa, kisha kesho le yuarudi tena ataka achaguliwe na sisi. Wewe hungeshtakiwa ile kwamba umetudhulumu sisi. Kwa hiyo sisi tushavundika uaminifu na wewe, kwa sababu sisi tulokuchunguza wewe umechunguzwa na wale waliokupa pesa wakajua wewe hukututumikia sisi kisawasawa. Kwa hiyo wakati inapokosekana sifa ya uaminifu, khalas, watu baada ya hapo hawana tena kukukubali na hubakia ubaya wa khiana. Hakuna tena kuaminiwa sasa. Kwa nini? Sababu tulikuamini, ukenda kinyume na uaminifu ukakhini. Kwa hiyo hatuwezi tena kukuamini. Angalia namna gani uaminifu uliweza kukajenga, tukafanya tukakukubali wewe utusimamie katika mali yetu au tusimamie katika cheo chetu. Kwa takikana kiongozi, bwana simama. Kwa nini simama? Kwa sababu tutakuamini. Lakini ulipokosekana uaminifu tukakwambia kaa, wala hatukutaki tena. Tuchukue mfano wa ifa. Ifa maana yake ni kujikataza na maasiya, na ifa ni moja katika tabia njema. Tukizungumzia ifa kwa sifa kwamba ni tabia ambayo kwamba yathubutu kwa mwanadamu, kwa fardi Muislamu, ambayo kwamba hii yaleta thika katika uaminifu, trust, katika kutokuwa na wasiwasi na jambo la zinaa. Hii ifa ndio iletao watu kuaminiana katika familia, kwamba mtu mimi aweza kusafiri nikamwata mke wangu mahala ambako kwamba sikuacha CCTV, sikuacha sijui CID wala special branch wala FBI kumfuatilia yule mke anafanya matendo gani. Kwa nini? Thika, trust. Ile trust imekuja kwa kitu gani? Ifa, kumuona kwamba huyu hana tabia ya kwenda huku wala huku wala huku wala huku. Inapopatikana hini, ndipo pale ukamwona mume akiingia simu haifichi, akiingia simu haizimi, akipigiwa simu haogopi kupokea. Kwa sababu gani? Ana ifa. Na mke kadhalika. Ingawa masala ya kuwa simu ya mume je yamhusu mke, simu ya mke yamhusu mume, hii ni ala al-itlaq. Simu ya mume ni haki ya mume na simu ya mke ni haki ya mke. Wewe mume una wasiwasi na mkeo kwa simu yake, mwambie bwana, mimi nina wasiwasi na siwezi kuketi na mtu mwenye wasiwasi. Lakini huna haki kumwambia nipe simu yako niangalie. Si yako. Simu ya mkeo ni ya mkeo, si haki yangu. Na simu yangu ni haki yangu, si haki ya mke wangu. Na yoyote mwenye kwenda kinyume na hini, mke akaingia kwenye simu ya mume kupekua, kuangalia angalia, atakuwa ametumia tajasus, ana madhambi. Mume akiingia kwenye simu ya mke wake kutaka kupekua pekua, ana tajasus, ana madhambi. Wewe yulako una wasiwasi, una tashwishi, mwambie mke wangu, mimi siku hizi nina tashwishi, naziona kama hizi simu Zingiaongiao hazijanipa roho, yani hazijanipa umakini. Kwa hiyo mi napenda unitoe wasiwasi. Mke akwambie bwana, kama una wasiwasi wewe ishi kivyako na mimi hata niishi kivyangu, basi hakuna tatizo. Lakini ati wewe ushike simu yake na wewe, haifai. Sharia haikutupa ruhusa. Hizi ni mihususiati. Kuna mambo ni private ya mume na kuna mambo ni private ya mke, mume hana haki nayo. Sijui una akaunti yako ina pesa ngapi, mambo ya mhusu mke wako sijui yako wewe kujua. Na wewe mume una akaunti gani na gani na gani, si lazima wewe ujue. Akikujulisha ni namna tangamano lenu baina yako wewe na ule mume wako. Kwa hiyo hii ni ifa ndio inaofanya ikakupa thika ukamwamini. Lakini wewe umsikie siku zote mume wako yuwazungumzia, tamani nipate mtoto, tamani nipate jike, tamani nena huyo hana ifa. Au msikie mke saa zote, tamani na mimi nipate mume mrefu, nipate mume mfupi, nipate mume mnene, nipate mume mwembamba, huyo hana ifa. Sasa wakati kukipatikana thika, trust, hii trust ndo huleta kuamini familia yu la kutoenda kinyume na mambo ya mumewe wakati mume uko safari au mume ameondoka. Kadhalika jirani yuamwamini jirani mwenzake akiata nyumba, sio mimi nasafiri lakini nina jirani huyu Salala Muhammad, sijui asijaka. Kadhalika mke akitoka kwenda kazini hana wasiwasi mumewe sijui asema, kila mmoja. Kwa hiyo mwanamke ambaye kwamba ni afifa huwa namna hiyo, huwa ni sehemu ambayo kwamba ni ya kuaminiwa wakati mume anapoghibu. Na wakati wowote inapokosekana hii ni trust, kwa kuwa hakuna ifa, basi hapo watu hawaaminiani tena, kila mmoja ana wasiwasi. Shemeji hamwamini shemeji yake, mume hamwamini mkewe, mke hamwamini mumewe. Lam yamanuhu ala biladihim wa masalihim alam, hakuna tena uwezekano wa kuaminiana. Ikiwa watu wamekuwa hutukuliana wake tu, huyu mtu kwa mke wa huyu, huyu akamtukua mke wa huyu, huyu akimuiba mke wa huyu, huyu aiba. Na haya maradhi, kuna baadhi ya miji watu tabia yao ni kuibiana wake zao. Tena ukwambia swa hapa bwana, mtihani ulioko watu hawaoni raha, kila mmoja apenda mke wa mtu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa hapo ikiwa wao hawakuweza kuaminiana wao kwa wao, hawawezi kuaminiana kwa masalihi ya miji yao. Mimi namuogopa huyo asiniende kinyume na mke wangu, na huyo na yeye anaogopa mimi simwende kinyume na mke wake. Hatuwezi kuaminiana kwa maslahi ya nchi. Kwa hiyo itatusababisha kwa nini? Asema kwa sababu liannahum yuqaddiruna anna a'daahum sawfa yashulu alayhim sayduhu min maghmazi iffatihi almunhara. Ikiwa mimi huyu simwamini kwa mke wangu na yeye niamini kwa mke wake, basi maadui waweza kupitia. Ikiwa mimi na yeye hatuwezi kuaminiana, na adui mwingine aweza kuingilia kupitia kwake. Ikiwa mke wangu ameweza kuniendelea kinyume akamtukua mume wa jirani, na mke wa jirani akanitukua mimi, nasallallahu salamata wal afia, basi na maadui waweza kukatuingilia hapa. Kwa sababu gani? Kama mimi nimeweza kwenda kinyume na jirani yangu ambaye twaishi pengine kabila moja, pengine familia moja, nasallallahu salamata wal afia, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kadhalika naweza kwenda kumuuza mtu kwa adui, naweza kwenda kuiuza nchi kwa adui, naweza kwenda kuiuza kaunti kwa adui. Ukaona mali ya kaunti ayapeleka kwa watu wengine wafaidike nayo. Nini? Kumekosekana trust. Hivyo hivyo twaweza kukisia hii mifano tulioitoa ya tabia njema Katika uadilifu, namna gani ukipatikana uadilifu watu hupendana, watu heshimiana, watu husikitikiana, watu hufurahikiana. Na vipi unapokosekana uadilifu, watu hawapendani, watu hawaaminiani, watu hawasikitikiani, watu hawana huruma, watu hawana upendo. Waljud, upai. Upaji yani ni mtu kumpa mtu kabla hajaombwa. Huyu mmesikia tu fulani, singoje mpaka aje anishtakie, anilalamikie. La, kila mmoja amsaidia mwenzake. Walwafa, kutekeleza. Mimi ni jukumu langu la elimu kuelimisha watu, huyu ni jukumu daktari kutibu watu, huyu ana jukumu kadhaa kufanyia. Kila mmoja yuwafanya lile jukumu lake. Walwafau bil ahdi, kutekeleza ahadi. Mtu ametoa ahadi kadhaa aitekeleze, sio mkinichagua mimi nitafanya kadhaa kadhaa kadhaa. Akichaguliwa hafanyi lile na hafanyi lolote na hufanya baya zaidi. Walwadi, na maagizo. Walihsani, na kufanyiana wema kwa kusameheana, kwa kustiriana. Walatfu ala nasi, kwa tukulia upole watu, maisha magumu ukawasikitikia, ukawaondoshea gharama. Wa ghairi dhalika min fadhaili lakhlaqi, na mengineyo ambayo kwamba yatakiwa yakipatikana katika tabia njema husababisha watu kushikana, watu kupendana, watu kusikitikiana, watu kuhurumiana, watu kufanyiana kila mazuri na watu kukataa kufanyiana kila mabaya. Wanhiyaru, na tuelewe wakati kipomoka, kullu khuluqin, kila tabia, min makarimi lakhlaqi, basi yuqabiluhu daiman inqita, kukatika, rabita min rawabit lijtimai. Moja katika kamba zilotusababisha tukawa sisi tuna umoja, tumeshikana, hukatika. Kukikosekana tabia katika tabia ambayo kwamba ni nzuri, basi siku zote huja opposite result. Watu kwa wapendana, ukiuliza sababu mbona watu wapendana, kwa sababu waaminiana. Ujue kukikosekana uaminifu hawatopendana. Watu wapendana kwa sababu gani? Asema kwa sababu ya ukweli. Kila mmoja hapa apenda ukweli, kukiingia urongo hakutopendana tena. Watu wameshikana kwa sababu gani? Kwa sababu taawun, wanasaidiana. Kiwa kukosekana kusaidiana, halas hawatoshikana. Watu wameshikana kwa ajili gani? Ifa, kila mmoja hamkosei heshima familia mwenzake, yani kila mmoja haingilii boma la mwenzake. Yani wewe ukiliata boma lako utakuja kulikuta salama. Kwa sababu gani? Kila mmoja aheshimu boma la mwenzake, ndo watu wakapendana. Kukikosekana kuheshimiana maboma ya watu, khalas, hakutokuwa tena na mapendano. Kwa hiyo wabinhiyari jamian tanharu jamiu almaaqidi alkhilqiya fi lafradi, kupomoka tabia zote zikiondoka, basi ujue kutavundika kila lile fungamano lilikuwa limepatikana kwa ajili ya ile tabia. Ni fungamano lolote lipatikanalo asili yake ni tabia nzuri. Wewe ulizia kwa nini watu wameshikana? Wana ushujaa. Wakiwa waoga hakuna tena kushikana. Kwa nini watu wameshikana? Waambia wapenda kusaidiana. Kukikosekana kusaidiana hakuna tena kushikana. Kwa nini watu wameshikana? Basi wewe iangalie tabia yote, kuna uadilifu. Kukikosekana uadilifu, kukipatikana dhulma, hakuna. Kuna nini? Kutekeleza ahadi, kutekeleza agreement, kuna kusikitikiana. Utakuta watu kukikosekana ile nayo imekosekana kusaidiana. Leo tutazame nchi ngapi zimepata matatizo kwa sababu ya kukosekana tabia njema. Takriban nchi zote hizi zilokuwa na vita isokuwa Falastini, lakini takriban nchi zote ukipata sababu yake ya msingi, kumekosekana tabia njema. Walipokosekana tabia njema, kukakosekana kushikana, kukakosekana kusaidiana, kukakosekana kupendana, kukakosekana kufanyiana uadilifu, sababu kumekosekana tabia njema. Kwa hiyo lazima tuelewe tabia njema ndio itatufanya sisi tubaki kitu kimoja.
Ina faida sana na ni dharura sana kwa jamii. Na jamii yoyote unaiona imefaulu, haikufaulu ile jamii kama jamii ila kwa kupitia tabia njema. Na jamii yoyote, familia yoyote, kabila lolote, ukoo wowote, nchi yoyote, kaunti yoyote, ukiiona imeanguka, ukiiona yagombana, ukiiona yakatana, ukiiona yatukanana, ukiiona haipendani, jua kuna tabia mbaya ambayo ni kinyume cha tabia nzuri imeingia pale, ikavunja ule uhusiano, ikavunja ule ushikano, ikavunja ule upendo, ikavunja ule undugu, ikavunja ule ujamaa, ikavunja ule ushikano, ikaharibu, ikasambaratisha, ikavunja kila kitu. Kwa hiyo tabia njema ni moja, ni katika dharura ya kufanya community, society iwe kitu kimoja. Manake yaishi kama anavyoishi mtu mmoja. Ukimkosea huyu umeikosea jamii, ukimtukana huyu umeitukana jamii. Manake kwa nini? Kuna ukweli kwao. Mtu anaposema fulani amenitukana, anaaminiwa, hawezi kusema ila ni kweli. Fulani ameiba, haiwezi kusemwa ila ni kweli. Hafai huyu, atolewe huyo, atatuharibia sisi huyu. Lakini watu wanatangaza fulani ameiba, wengine hawa wamemuonea bwana, hawampendi tu. Mbona wengine hakutangazwa? Mbona siku zote hakutangazwa? Sasa kukipatikana tabia mbaya ndipo paleta matatizo, kukipatikana tabia nzuri ndio patatua matatizo. Kwa hiyo ni lazima tujifundishe kwamba hizi tabia njema si faida kwangu mimi tu kama mimi Izudini, wala si faida kwako wewe tu kama wewe Bilali, bali hizi tabia njema ni faida kwa jamii, kwa familia nzima, kwa kabila nzima, kwa mji mzima, kwa kaunti nzima, kwa nchi nzima, kwa kara nzima, region nzima. Wakati kukipatikana tabia njema. Wakati ikikosekana tabia njema ni hasara kwangu mimi kama mimi, ni hasara kwa familia yangu kama familia yangu, ni hasara kwa kabila langu kama kabila langu, ni hasara kwa mtaa wangu kama mtaa wangu, ni hasara kwa mji wangu kama mji wangu, ni hasara kwa jimbo langu kama jimbo langu, ni hasara kwa nchi yangu. Leo kuna baadhi ya nchi waweza ukatembea mwanzo wa nchi mpaka mwisho wa nchi na wewe ukajiona kama uko nyumbani. Na kuna baadhi ya nchi hata mji ulio kumsalimia mtu mpaka uangalie sura na ubahatishe. Yaani wewe pale pale uliopo, sio yote waweza kumsalimia, sio yote waweza kumsaidia, sio yote waweza kumuuliza kitu. Kwa nini? Kumekosekana ile tabia ya kuaminiana, kumekosekana tabia ya ukweli, kumekosekana tabia ya uadilifu, kumekosekana tabia ya kusaidiana, kumekosekana tabia ya kufanyiana wema, kumekosekana tabia ya kutangulizana, kumekosekana tabia ya kufichiana mabaya, kumekosekana tabia ya kustiriana. Kwa hiyo ndio ikasababisha tabia za kinyume, na ziliposababisha zile tabia za kinyume zimetuletea natija mbaya, natija ya kuwa familia hazishikani. Insha Allahu taala, usiwe mbali nikuelezee, je, hizi tabia njema ni asili kwa Waislamu au zimeletwa na Uislamu? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.